Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu nzuri itoyo Sarafina sehemu ya 3. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel. Na kama unakumbuka sehemu ya pili iliisha hivi. Alimshika Sarafina kichwa chake na kukiegemeza kifuani kwake na kumwacha aendelee kulia huku akimpapasa nywele zake, kwani aliamini njia pekee ya kumweka sawa ni kumwacha alie hadi pale atakapoona yeye mwenyewe inatosha. Na sasa tuendelee na sehemu ya tatu inaanza kama hivi. Baadaye Sarafina alijitoa kifuani kwa mwanaume yule na kisha akasimama na kuanza kuondoka. Unaishi wapi nikupeleke? Sidhani kama utafika salama kwa hali ulionayo. Sarafina wala hakujibu. Ndiyo kwanza alizidisha mwendo. Niambie nikupeleke na gari yangu, maana nakuona upo sawa. Wala hakuongea kitu. Basi kijana yule akamfuata Sarafina na kumshika mkono moja kwa moja hadi sehemu aliyopaki gari yake. Akafungua mlango wa mbele na kumruhusu Sarafina apite. Sarafina akageuka na kumtazama. Hakujua kama kijana yule alikuwa ni mtu mwema kwake ama la, lakini akaamua tu kumwamini. Akaingia ndani ya gari na kuketi kwenye kiti huku akiwa mtulivu. Wakiwa kwenye gari kila mmoja alikuwa kimya huku Sarafina akionekana ni mwingi wa mawazo. Naitwa Adrian, naishi Masaki. Je, na wewe unaweza kuniambia unaitwa nani? Akaongea kijana yule huku akiwa kwenye umakini katika kuendesha gari. Naitwa Sarafina, Sarafina Kimalo. Sarafina naye akajibu kifupi. Unaishi wapi? Naishi Kijitonyama, lakini ni mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro. Okay, umeolewa? Yeah, nina mume, lakini hatujabahatika kupata mtoto. Akakaa kimya kidogo kisha akaendelea. Unaonekana upo kwenye kipindi kigumu sana. Sura yako imekosa nuru na hata mwili wako. Kama hutojali, unaweza kuniambia japo kwa kifupi, naweza kusaidia kwa mawazo. Akamgeukia Sarafina na kuongea tena huku akiwa anamtazama. Naomba unieleze japo hii ni mara yetu ya kwanza kuonana. Pengine naweza nikawa msaada kwako. Sarafina akashusha pumzi kisha akaongea. Ukweli nipo kwenye matatizo, lakini kwa sasa sipo sawa, hivyo siwezi kuongea chochote kile. Basi sawa, nitakupa namba yangu ya simu na utaweza kunitafuta tu siku yoyote utakayokuwa free. Hatimaye walifika nyumbani kwa Sarafina, na Sarafina akamwomba Adrian asimamishe gari nje ya geti. Adrian akafanya hivyo, kisha akashuka na kuzunguka upande wa pili na kumfungulia mlango Sarafina. Muda huo huo Nicholas naye alikuwa anafika na gari yake. Tena alikuwa akiendesha kwa spidi. Nicholas akashangaa baada ya kuona gari nje ya geti lake. Tena kilichomshangaza zaidi ni kumuona Sarafina akifunguliwa mlango wa gari na mwanaume asiyemfahamu. Sarafina naye alipata mshtuko wa ajabu baada ya kuona gari ya Nicholas. Na baada ya muda Nicholas mwenyewe akateremka. We malaya wewe, yaani umefanya umalaya wako huko, umeona haitoshi, umeamua kuja na bwana wako hadi nyumbani kwangu. Sarafina. Nicholas akaongea huku akiwa amekunja uso kwa hasira. Adrian, naomba uende. Sarafina akamwambia kwa sauti ya chini. Nicholas akaanza kumwangalia yule mwanaume aliyesimama na Sarafina. Kuanzia muonekano alikuwa hamfikii hata robo. Akatazama gari ya Adrian. Ilikuwa ni ya gharama kuliko yake. Nicholas akatambua kuwa Adrian alikuwa ni mtu mwenye kipato cha juu kuliko yeye. Hapo hasira zikapanda maradufu. Sarafina, leo nakuua. Tena nakuapia leo nakuua. Yaani mama yangu anakuja anakaa nje masaa kibao, wewe upo huko unafanya ushetani wako. Nicholas akamfuata kwa kasi Sarafina. Kwa jinsi Nicholas alivyokasirika, Sarafina alijua leo Nicholas angemtoa roho. Lakini kama bahati tu, Adrian aliwahi kumkinga Sarafina, na yeye kukaa mbele na Sarafina akawa nyuma ya Adrian. Sorry bro, haya ni mambo ya kuongea tu na wala haiko hivyo kama unavyodhani. Tena kabla hujalaumu unapaswa unishukuru, maana nimeokoa uhai wa mkeo baada ya kelele fala wewe. Nikushukuru kwa kutembea na mke wangu, si ndio? Unaniona mi boya eh? Na mlivyonikosea heshima, mnakuja hadi nyumbani kwangu, alafu nikushukuru? Nicholas akamjia juu Adrian. Tayari hasira zilishampanda. Hapana bro, mkeo hayuko sawa, alikuwa anataka kujiua. Kama mna matatizo kwenye ndoa yenu, basi tambua yamefikia pabaya sana. Naomba usimfikirie yeye vibaya, wala usinihisi mimi. Kabla hajamaliza kauli yake, Nicholas aliachia ngumi ambaye ilikuwa imemlenga Adrian usawa wa jicho, lakini Adrian alishaiona na kumdaka mkono. Adrian, nimeshakwambia ondoka. Hawezi kukuelewa huyu hata uongee nini. Namjua vizuri Nicholas. Hata kuelewa Adrian, please ondoka. Adrian akamtazama Nicholas, kisha akatingisha kichwa ishara ya kusikitika. Akauminya mkono wa Nicholas kwa nguvu na kuuachia. Akageuka na kumtazama Sarafina. Aliumia sana moyoni mwake, lakini hakuwa na la kufanya. Sarafina, sawa, mimi naondoka, Lakini kwa hali hii sidhani kama nitakuacha ukiwa salama. Sijui kwa nini, lakini moyo wangu unakuwa mzito kuruhusu mimi niondoke. Kiukweli siwezi kuondoka na kukuacha wewe kwenye hali kama hii. Maneno ya Adrian yalipita kama mshale wa moto na kupita kifuani mwa Nicholas kwenye upande wa moyo. Hasira zikazidi kumpanda kila baada ya sekunde moja. Kwani wewe ni nani kwangu? Eh? Naomba uondoke na uniache na maisha yangu. Haya ndiyo maisha yangu mimi. Niache na maisha yangu. Adrian, ondoka. Bado Sarafina aliendelea kumsisitiza Adrian maana aliona anazidi kumharibia. Nicholas, kuna nini huku nje? Mbona nasikia kelele? Kuna nini kinaendelea? Mwanamke mmoja wa makamu akatoka nje ya geti baada ya kusikia zile purukushani za nje. Yaani mama, huwezi amini. Sarafina ni mtu mbaya sana. Anasubutu kuja na hawala yake nyumbani kwangu. Ona wewe mwenyewe mama, jionee mwenyewe kwa macho yako. Mwanamke yule alikuwa ni mama mzazi wa Nicholas. Naye akamtazama Sarafina kwa jicho kali lililojaa chuki mno. Mwanangu, kila siku nilikuwa nakwambia huyu mwanamke umwache hafai, lakini wewe ukamng'ang'ania hatari. Lakini leo umeona sasa eh? Leo kaja na bwana yake, kesho atakuja na majambazi ya kuue. Adrian, naomba uende. Sarafina akarudia tena na Adrian hakuwa na budi. Akaona mambo yasije yakawa makubwa zaidi. Akaingia ndani ya gari yake na kuondoka zake. Baada ya Adrian kuondoka, Nicholas akamfuata Sarafina na kumshika mkono kwa nguvu. Kisha akaingia naye ndani huku akimpeleka msobe msobe. Yaani leo utanitambua mbwa wewe. Inaonekana tabia ya umalaya umeanza muda mrefu. Alafu unajifanya kama asiye na hatia. Umevuka mipaka Sarafina. Hadi unamleta bwana wako nyumbani kwangu? Nicholas, niache, unaniumiza. Mama Nicholas akabaki pale nje huku sura yake ikionyesha tabasamu. Mara simu yake ikaingia SMS. Mambo bado? Subiri dakika moja tu wewe mwenyewe utafurahi. Maana nimemwandalia surprise kubwa Sarafina. Ndivyo ilisomeka SMS ile. Mama Nicholas baada ya kusoma SMS ile alizidi kutabasamu. Mwisho wako umefika Sarafina. Akaongea na kuingia ndani. Je, ni nini kitaendelea? Ungana nami katika sehemu ya 4 ya simulizi hii itwayo Sarafina. Mpenzi msikilizaji, sapoti yako ni kubwa sana mtu wangu. Hapo chini ya video hii kulia kwako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Tafadhali mtu wangu, subscribe hapo, like, share na comment. Nguvu yako ndiyo ushindi kwangu. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel. Big time.